Na salama. Sasa wewe salama hadu. Ya kumwa ile misingi yale pale na pale. Naam. Hiyo kreki imepata ndogo tu hapa. Hii kreki ndogo ambayo katika kuunga mbao hii inatokana kwa walipopiga mboka haikujaa. Alafu tofali letu ni huku, hii imezidi kama utasoma haikujaa. Hii kreki ni tunataka kugonga tofali hii. Sasa hapa niko talabi lazima tofali imepata mbao mbichi, sio kreki ya ukuta, mbao mbichi salama. Uke inyauke ya chini mbao na utaratibu huku. Unaona hapa ufa huu haukuja juu kubwa, ikiwa zege imepasuka, na maana ukuta haujiamini. Kama hii baba tumetia usiku saa 4 mpaka saa 7 usiku.
Saa 7:30 ndio imemaliza.
Asubuhi ishatolewa. Sasa umekamata zege unavuta nani zege mbichi nani nyingine inapata sawa sawa hizo.
Kamanda, hii ndio eneo letu la kwa ajili ya kwanza kuotesha besi zetu pamoja na staka zetu za kola. Maduka yetu yana upana wa mita 3.5 na urefu wake ni mita 5. Mita 3.5 kwa mita 5.
Sasa na baina nguzo na nguzo.
Nguzo na nguzo kwa mlango wetu mmoja juu. Japo kama hapo anaweza kuweka toleo la tofali japo moja moja na nusu, moja na nusu. Ili kwetu lupande lusonga kusonga.
Itategemea mahitaji ya mlango ndani uko vipi. Ukiwa unahitaji mlango mpana, gepu ndo hii hapa. Ukiwa mwembamba itegemea mahitaji.
Na vyoo viwili, kimoja cha wanawake, kimoja kiwe na wanaume.
Imeshauriwa tuwe na vyoo.
Maana kama ni eneo la maduka au watoto wakodisha, labda tuje vyoo vya hospitali, jambo ambalo itakuwa haipendezi. Kwa hiyo hapa tunapata vyoo viwili.
Jambo lolote elimu. Na ukiona tunafeli tunakosa elimu. Huo ujenzi ni elimu na ni elimu. Haya, tuko pamoja.
Hatuwezi tena sisi wenyewe kubwa lao madirisha yote tuko milango iko wazi. Sasa hii haipendezi. Kwa hiyo tukasema na sisi tupambane at least tuendane na wao. Na ile kota gari tunataka tuitengeneze ya kisasa zaidi.
Alafu out nyingine kama atafanikiwa kurudi kutoka Dodoma tutakuwa naye vile vile, na kama atakuwa kurudi hapa kama.